Bana, kuelekea tamasha la Simba Day tayari kitu kikubwa zaidi ambacho watu walikuwa nakisubiri ama mashabiki wengi wa mpira hasa mashabiki wa Simba walikuwa wanasubiri kujua tiketi, kwa maana ya kwamba kiingilio itakuwa ni bei gani, lakini tarehe ilikwisha tangazwa awali, inajulikana ni tarehe 8 mwezi wa 8. Hiyo inajulikanaga kwa karibu misimu yote, Simba Day huwa inafanyika Agosti 8, hilo lenyewe inajulikana. Lakini kuhusu kiingilio ndio kitu pekee ambacho kiwa kinasubiriwa. Kuhusu mahali wapi tamasha hilo litafanyika, tumekwisha pata taarifa ndani ya siku mbili hizi kwamba ni kwenye dimba la Uwanja wa Uhuru, ndipo ambapo tamasha la Simba Day itafanyika. Lakini kilichokuwa kinasubiriwa na mashabiki wengi ni kiingilio ama tiketi zitakazotumika, bei ya tiketi kwenye Simba Day ambapo tayari imewekwa wazi. Upande wa mzunguko ni shilingi upande wa mzunguko ni 20,000 wakati VIP 100,000. Hilo ndilo kubwa zaidi kwa mchana huu. Lakini kitu kingine ni tetesi za usajili tayari zinaendelea. Libasse Gueye amebaki ndani ya Simba Sports. Anise Ora ambaye alikuwa anatajwa kwamba huenda ataondoka amebakia. Ino Jospin Loemba ambaye alitajwa kwamba huenda akaachwa na timu lakini yuko pamoja na timu na atakwenda Kigali, Rwanda kuna mashindano ya Kagame. Lakini nikukumbushe Jean Charles Ahoua ambaye msimu uliopita ndo alikuwa mfungaji bora wa ligi hii ya Tanzania Bara, alikuwa Simba Sports na akafunga magoli 16. Hivi tunavyozungumza anaelekea Singida Black Star ama msimu ujao wa ligi 2026-27 atakipiga kwenye kikosi cha Singida Black Star Jean Charles Ahoua. Mimi naitwa Rashid Kasim. Sasa nimeungana na Mikoi Kisugu. Imebidi nisafiri naye mpaka nimemkuta bwana Mikoi Kisugu, niko naye hapa tunazungumza naye. Mambo yamekuwa ni mengi ikiwemo pia swala la usajili, hawa wachezaji wanaosajiliwa wana umuhimu kweli kwenye hivi vikosi au ndo yale kwamba baada ya muda tutashuhudia wachezaji wanatolewa kwa mkopo na baadaye ndio inakuwa imeondoka hivyo. Niko naye hapa Mikoi Kisugu, hatujaonana muda kidogo. Mikoi, karibu sana tuzungumze kwanza, vipi hali?
Ya, hali ni njema na jambo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado anaendelea kutenda, bado anaendelea kutupa afya njema kwa sababu ni mapenzi makubwa kwake. Mimi naamini siku zote mtaji wa mwanadamu ni afya. Leo ukiwa na afya njema unaweza kufanya chochote ambacho unastahili kukifanya. Kwa hiyo kikubwa anayetunza afya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama utaamka wakati unatembea ukijitambua kuwa na afya njema, basi ni jambo zuri la kumshukuru yeye, kwa sababu kuna wengine Rashidi wanatamani kuwa kama sisi saa hizi, lakini bado wako hospitali wanashindwa hata kutoka nje. Kuna mwingine saizi anatamani hata apate kipande cha chungwa aweze kunyonya, lakini anashindwa. Kuna mwingine anatamani saizi Rashidi, ukimwambia 1 bilioni ile pale, nyanyuka ukaichukue futi moja, lakini anashindwa kunyanyuka kwenda kuchukua pesa. Kwa hiyo yote kwa yote Mwenyezi Mungu akujalie na afya njema, ni jambo la kumshukuru Rashidi.
Nataka nikuulize swali, nadhani ni wewe utakuwa kama mimi, tayari tumeona tiketi ama bei ya tiketi kuelekea tamasha la Simba Day, lakini comment ziko tofauti. Kuna wengine wanaona kama kiingilio ni kikubwa upande wa mzunguko shilingi 20,000.
Ya, ni mijadala ya kawaida na ni mitazamo ya kawaida kwa wanadamu, kwa sababu siku zote wanadamu hamwezi kulingana kwenye mtazamo, na ili jambo liwe sahihi lazima lijadiliwe.
Sahihi.
Ukiona jambo linalokwenda ambalo halina mijadala, maana yake jambo hilo linakwenda sio sahihi. Leo hii tunakwenda katika uwanja wa Uhuru kufanya tamasha la Simba Day. Uwanja wa Uhuru, kabla tujaangalia udogo au na ukubwa wake, lakini kimsingi tuangalie tamasha lenyewe linalenga nini. Unapokwenda kuzungumza Simba Day, unakwenda kuzungumza sikukuu ya wanasimba duniani. Maana yangu nini? Kuna siku za furaha kwenye dunia. Kuna sikukuu naambiwa hizi za Waislamu, maana yake wanakwenda kwenye Idi. Kuna sikukuu za Wakristo na kuna sikukuu za wanasimba ambayo tunazungumzia swala la Simba Day. Kwa hiyo inapokwenda kuzinduliwa na bei ile kaenda ikatajwa. Wako watu nimewahi kuwaona leo baada ya kupata matangazo kutoka kwa msemaji wa Simba Ahmed, waliposikia kiingilio cha chini cha Simba Day ni shilingi 20,000 katika uwanja wa Uhuru, wengine wakajadili wakasema wameweka kiingilio kidogo cha shilingi 20,000 kwa uzito wa tamasha. Lakini wengine wanasema kama mimi Rashidi, wewe ulivyozungumza, kuna wengine wanasema kiingilio hiki kikubwa.
Kikubwa.
Lakini Rashidi, kumbuka hata ukiweka kiingilio cha 5,000 yuko mtu angeweka mjadala kwa nini isiwe 3,000.
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kuambia tu wana Simba, kama tunaamini kwamba tamasha la Simba Day ni sikukuu ya wana Simba, basi kila mwana Simba apambane kuhakikisha namna ambavyo anakwenda kushiriki katika hilo tamasha. Rashidi, tarehe 8 ni kilele tu. Tarehe 8 Ni kilele ambacho kinakwenda kukamilisha zoezi zima la wiki nzima ya Simba Day. Lakini yako matendo ambayo mwana Simba unapaswa kushiriki, si moja kwa moja tu kwenda kuangalia wachezaji pale ndio kaonekana wewe ndio umeshiriki kwenye tamasha la nini? La Simba Day. Na ndio maana ndani ya wiki ya Simba kuna ratiba zinatolewa kwa wana Simba. Mfano, unaweza ukasikia tarehe 1 baada ya uzinduzi tutakwenda kutembelea vituo vya watoto yatima. Ili mwana Simba sikukuu ile ikamilike, maana yake pia na wewe uliokuwa Mwanza unatakiwa ushiriki, uliokuwa Tabora unatakiwa ushiriki, uliokuwa Iringa unakuwa unafanyaje? Ushiriki. Kwa hiyo mimi ninachoamini na ninachosema na niwaombe wana Simba, twendeni kuhakikisha kwamba tunakwenda kusupport tamasha la Simba Day. Na yule ambaye anataka kwenda, ukimwona yuko mwana Simba ana uwezo, mwambie niwezeshe nami nikaangalie tamasha la Simba Day. Sio dhambi. Hii ndo maana halisi ya slogan Simba nguvu moja.
Mimi nataka nikuache kwenye hilo kwa sababu ni pana sana, lakini kutokana na muda wako pia bana, kulikuwa na tetesi za baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa wangeondoka kwenye dirisha hili ndani ya Simba Sports, lakini msemaji amefafanua na kuondoa hofu ikiwemo mchezaji kama Libasse Gueye, Anise Ora, Jospin Ino Loemba, wote hawa tutawaona, lakini pia tumeona pia leo ametambulishwa Selemani Mwalimu kwamba ataendelea kusalia kwenye viunga vya Msimbazi. Kama mwana Simba umepokeaje?
Rashidi, kwanza niseme kiitifaki sana kwa namna ambavyo mimi maisha yangu yalivyo. Na Rashidi, wewe kupitia Kajenjere, kwa sababu ni rafiki yangu sana, jaribu kufanya research. Huwa naogopa sana jambo ambalo nilokwenda kuzungumzwa na msemaji, alafu mimi nikaongeza maneno tofauti na msemaji ambavyo alivyosema. Moja, kwa sababu ya heshima ni kiitifaki, Ahmed akisema uongozi wa Simba umefanyaje? Umesema. Kimsingi mimi kazi yangu ni kwenda kutengeneza mwendelezo katika kile ambacho alifanyaje, alichokisema. Kwanza niwapongeze management ya Simba. Wameonyesha ukubwa wake na wameonyesha ama hakika tuna malengo kuna namna ambavyo mwakani tunakwenda kufanya vizuri. Rashidi, moja ya timu yenye malengo ni kuhakikisha kuwalinda key player wote ambao wewe una imani nao kwamba hawa wana uwezo wa kwenda kunipa kitu ambacho ninachokitaka kwenye mashindano yanayokuja. Jambo ambalo management ya Simba mlifanya chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, chini ya kamati ya usajili, chini ya mwekezaji Mohamed Dewji Mo, wamefanya jambo kubwa. Cha kwanza kuhakikisha key player wa Simba wanafanyaje? Wanabaki. Leo hii niseme ukweli kwa sababu mimi ndo naishi Mbagala Kimbangulile. Mimi ndo naishi Mbagala mwana Mtoti. Mimi ndo naishi Mbagala kwa Kipala. Wana Simba wengi walikuwa na hofu, hofu yao kila wakilala wakiamka wakiangalia tetesi wanakuta Libasi Age anaondoka Simba.
Aniseora.
Anse Aura anaondoka Simba. Kuna muda kuna mchezaji amevalishwa mpaka jezi ya timu fulani. Leo Ahmed anapokwenda kuzungumza, niwaambie wana Simba wengi leo wamepona. Aliyekuwa mwenye malaria amepona, aliyekuwa mwenye ugonjwa wa pressure amefanyaje? Amepona.
Sawa, tuko kwenye
Tulia Rashidi. Tulia.
Natulia ndugu yangu Kisugu.
Maana yake wewe una kawaida. Tunapokwenda kuzungumzia mazuri na upana wa Simba Sports, unachomekea chomekea maneno Rashidi. Kwa sababu ndani ya maswali yako Rashidi umekwenda kuuliza na umeona mshambuliaji Suleiman Mwalimu Gomez ameendelea mwaka mmoja, bado sijapita, unataka kuhamia sehemu nyingine, umetumwa.
Selemani Mwalimu Gomez. Gomez yupo bana msimu ujao.
Kalinjombwe, kalinjombwe, kagulu saninga, kalinjo. Wazee wa miaka 82 wanaelewa ukisikiliza hiyo nyimbo na kwa nini naimba. Raha.
Lakini
Moja katika mambo yaliyonifurahisha niseme kutoka ndani ya moyo wangu kuona uongozi wa Simba wanahakikisha kupambana Suleiman Mwalimu Gomez anabaki kwenye timu. Niliwahi kusema nikafikiria wale vizuruda watakuja kupinga, nao walikwenda kutaka kushawishi Wydad wawape wao Suleiman Mwalimu wawe mchezaji wao. Yanga walienda huko, ndio ulikuwa ukutaka unataka ufiche. Mimi nasema sasa. Na kwa nini walienda? Kwa sababu Yanga nao waliamini moja katika mastreka wazao wenye uwezo mkubwa ni Suleiman Mwalimu Gomez. Ukienda kwenye namba zake kwenye ile timu ya Simba, ndio mchezaji pekee aliyefunga magoli mengi kuliko mchezaji mwingine yote ndani ya Simba mwaka huu.
Amefunga ligi ya NBC, amefunga kwenye mashindano ya CRDB na amekwenda kufunga mashindano ya Muungano. Ingekuwa jambo la ajabu na kushangaza management ya Simba unakwenda kumwacha striker bora kama yule, striker mwenye uwezo hususan mzawa. Kwa hiyo Rashidi, lazima mimi binafsi niwapongeze.
Sahihi.
Pengine Simba wananufaikaje na uwepo wa Suleiman Mwalimu? Tunaona haimbwi sana, ni kwa vile haingii kambani mara kwa mara.
Selemani Mwalimu yeye yuko Simba si kwa ajili ya kuimbwa. Selemani Mwalimu yuko Simba kwa ajili ya kutimiza majukumu yake na malengo ya Simba Sports.
Na ni mshambuliaji sahihi unavyoona wewe.
Yes. Na ndio maana nimesema takwimu zake. Ndio mchezaji ambaye ametufungia magoli kwenye mashindano yote. Hakuna mtu anayekataa. Selemani Mwalimu kwa kushirikiana na mwenzake ndio anakwenda kuamua mechi ya Mapinduzi ya Muungano Zanzibar, tunachukua kombe, anafunga goli la mwisho, nani anakataa?
Sahihi.
Guys, tuko serious mwaka huu. Dhamira na nia mwaka uliopita kuchukua yote mataji matatu. Tumechukua mataji mawili, lakini lengo la mwaka huu kuhakikisha tunakwenda kupambana na kuchukua yote mataji matatu. Mnaumia mtaendelea kuumia, mnaokunja sura mtaendelea kukunja sura.
Do.
Kwenye maisha ukitaka kuwa makini na usiteseke, fanya machaguo sahihi katika kile ambacho unachokwenda kukichagua.
Swali langu kwenye hizi sajili zinazoendelea mpaka sasa, mjadala umekuwepo kwenye, tumeona Yanga wametambulisha wazawa mpaka sasa hivi ni wazawa tu, Simba Sports pia wazawa, ingawa Yanga yeye ana wanne aliotambulisha, Simba ametambulisha watatu. Mjadala ni hawa wachezaji, wewe unavyoona wana msaada kuelekea msimu ujao wa kimashindano?
Mkubwa upande wetu Simba Sports, Yusuf Ali Kagoma ana msaada mkubwa, mzawa. Shomari Kapombe ana msaada mkubwa, mzawa. Duchu ana msaada mkubwa, mzawa. Na ndio maana sisi Simba baada ya kujua thamani ya wazawa na ubora na uwezo wao, tumeamua kwa kwanza kuwatangaza katika peji zetu za Simba Sports.
Nathaniel Chilambo.
Nathaniel Chilambo moja katika mabeki bora hivi sasa, mabeki wa kulia Nathaniel Chilambo. Lakini Chilambo kuna kitu ameongezeka. Watoto wa mjini, kama ningetumia yale maneno yetu ya kunambia yale maneno ya kwetu kwetu, basi Nathaniel Chilambo naweza kusema nani? Kilaka. Fubeki wa kulia anacheza, fubeki wa kushoto anafanyaje? Anacheza. Lakini pia Simba tuna watu wana jicho pana la kuona thamani ya mchezaji na ubora wa mchezaji. Leo hii niwape mfano mdogo tu. Wakati Dickson Kibabage anasajiliwa Simba, wallahi ni hapo Mwenyezi Mungu shahidi, 99% wana Simba hawakumwamini.
Nixon Kibabage.
Yes. Lakini nenda kaangalia ubora wa Nickson Kibabage. Na naamini hata maamuzi waliofanya viongozi wa Simba kwenda kumchukua Nathaniel Chilambo, wameamini ni kijana wa Kitanzania, lakini ana uwezo mkubwa, atakuja kuisaidia Simba na kufika kwenye malengo yake.
Sasa mimi nakuuliza swali, wakati unasema viongozi wameamini na wewe unaamini kwenye uwezo wake, mimi binafsi kwa opinion yangu niko huru, nimemsikiliza shabiki wa Simba anaitwa Miraji mara moja. Yeye anawauliza viongozi wa Simba kwamba kweli serious Nathaniel Chilambo akawe mbadala wa Shomari Kapombe, serious?
Kwanza mimi katika interview zangu naogopa sana kutaja majina ya watu, kwenye itifaki yangu iko hivyo. Lakini hao niozungumza wana taaluma gani kwenye football? Mpira ni taaluma. Mpira ni taaluma. Na ndio maana nikawa nasema kauli nyingine, mpira umevamiwa. Leo Kisugu anaweza kuwa fundi kwenda kuzungumzia mpira, na ndio maana mimi nimejiweka katika kundi la mshabiki, sio mchambuzi. Leo hii tunachoambiwa na viongozi wa Simba kwamba usajili wa Simba 99.9% ni mapendekezo kutoka mwalimu kwa Steven Barker. Maana yake moja, kama tunakubaliana hilo, lazima tukubaliane usajili unaofanywa mapendekezo kutoka kwa nani? Kwa kocha. Kama kocha anampendekeza na anafaa kuona namna ambavyo huyu anaweza kutumikia Simba, Kisugu nani niseme kwamba huyu hafai?
Swali langu Nathaniel, hatugombani.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja.
Hatugombani.
Tusije tukatibuana hapa.
Hapana. Mimi sina kuuliza swali.
Unaamini kwamba mpira ni taaluma?
Sasa si ndio maana unaona watu wanasoma.
Kwa hiyo tuiache taaluma ifanye kazi yake. Hawa hawa walimzungumzia vibaya Suleiman Mwalimu, wakasema ni steka kawaida. Tunakubaliana kwa mazao ni steka kawaida, lakini ndio steka ambaye aliongoza kufunga magoli mengi Simba kuliko ni steka mwingine yote. Tuongee, tuwe na mipaka, tujue nafasi zetu zipi.
Wewe hujamtaja wewe, lakini mimi ndio nimemtaja kwa sababu nimemsikia, nimesema Miraji mara moja na namfahamu ni shabiki.
Na mimi sianzo, nisikilize nilichosema mimi kwenye itifaki yangu, wasipendi kuwataja watu kwa sababu na waheshimu mawazo yao.
Sasa mtu anasema Na nikachukua ile pointi nikasema hii ni ya kuzingatia.
Sasa leo nikufundishe Rashidi, katika maisha yako usimsikilize sana mtu, msikilize sana mwanadamu.
Okay, sawa, huyo mwanadamu yeye anasema kweli serious viongozi.
Nisikilize, nimesema hivi, wewe umesema umemsikia mtu. Nisikilize, mimi nakwambia Rashidi, kwenye maisha yako usimsikilize mtu, msikilize binadamu, kwa sababu mtu na binadamu ni vitu viwili tofauti.
Shabiki huyu wa Simba hoja yake iko wapi anapowauliza viongozi kweli mko serious?
Sasa yeye kawauliza viongozi. Sasa wewe ungetoka hapo ungemtafuta Magori.
Nasri Chilambo.
Kama yeye ameuliza viongozi, mimi kiongozi?
Sasa mbona unakimbia swali Kisugu?
Rashidi tulia, mimi naenda na akili zako. Yeye kawauliza nani?
Sasa basi swali hili naligeuza hili swali.
So sasa nisikilize. Nisikilize, tusije tukagombana Rashidi.
Tunagombanaje?
Niko serious katika hili. Na kama hutaki tuwe interview. Yeye kwa maelezo yako kawauliza nani?
Yeye kwa namna ambavyo nimemnukuu ni kama anawashangaa uongozi.
Rashidi, ujue watu wanaenda kukuona kwenye interview. Na jina lako nasikia, najua kabisa Rashidi Kajenjere ndio alikuwa anamhoji nani? Kisugu.
Sahihi, sawa.
Na mwanadamu wa kweli ambaye anataka ufalme wa Mungu ni yule anazungumza kweli mbele ya nini? Mbele ya jamii au mbele ya Mungu.
Ndio.
Umeanza na kusema maneno yako kwamba anawauliza nani?
Ndio. Si nimesema viongozi?
Sasa wewe tafuta viongozi nenda niambie hoja ya fulani ni hii, wao watajibu viongozi.
Sawa, ngoja hili swali niliweke sawa sawa kwa uchache sana kabla sijaondoka.
Kwa hiyo tujamaliza hilo.
Na nalimalizia. Nathaniel Chilambo, wewe kwako unaona ni mchezaji sahihi kuchukua nafasi ya Shomari Kapombe?
Yes. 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 Ni mchezaji sahihi. Hata huyo Shomari wakati tunamsajili watu wengine wakuwepo Simba, tunamsajili Shomari kama midfield, kama beki wakati, watu walizarau, walimkataa, lakini mwisho wa siku amekuja ameweka bato, leo anazungumziwa kwa ubora. Nickson Kibabage, hao hao wengine walimzungumzia vibaya, leo amekuja amefanya kazi yake, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Rashidi, sifa ya mwanadamu katika maisha, ukitaka kuishi vizuri na watu lazima ujue mipaka yako ni ipi.
Bwana Kisugu ananihusia bwana.
Kisugu, wakati kabla ya dirisha dogo la kubwa la usajili kufunguliwa, kabla hata ya msimu kumalizika, Simba walimsajili Rushine De Reuck na Yusuf Kagoma. Pengine hao ndio walikuwa wachezaji muhimili zaidi ndani ya viunga vya Simba, na pengine waliofia pengine wangeondoka kwenye dirisha kubwa la usajili. Tuliona usajili ulifanyika kabla kabisa.
Yes. Ni wachezaji wazuri na klabu yoyote inachofanya kuamini kuna wachezaji quality players. Wakimaliza muda wao kabla ya kumaliza muda wao, unawasajili kabla muda wao hujafanyaje? Haujaisha. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu, unaweza ukafanya mazungumzo na mchezaji kabla muda wake haujaisha ndani ya miezi 6, ukaandika barua kwa timu, timu ikakuruhusu nenda kazungumze naye.
Kwa maana walikuwa
Lakini kama timu unakuwa na mipango na mchezaji, unamwahi kabla mkataba wake haujafanyaje? Haujaisha. Kwa hiyo viongozi wa Simba wameona ubora wa wachezaji na ndio maana waliwasajili kabla muda usajili hujafanyaje? Haujaisha. Maana yake ni kuongeza nini? Mikataba waliokuwa nayo. Kwa hiyo mimi naamini uwezo wao, ubora wao umewashawishi viongozi wa Simba kuendelea kubaki nao.
Ino anaendelea kusalia, Ino Luemba Joseph. Wengi walilia zaidi wakasema hakuna kitu ambacho anakiofa ndani ya viunga vya Simba, lakini
Huu ni usajili. Mimi na imani kuna wachezaji wanaingia, kuna wachezaji watatoka. Kwa hiyo kama anasalia, mimi sio mamlaka yangu kuweza kuyazungumza hayo. Mimi nafikiri tusubiri muda wa usajili utafika, mwisho wa siku kwamba mwisho utakuwa mwisho wake utafika, utajua kwamba nani ametoka nani ameingia kwenye Simba.
Kisugu, nimalizie kwa kuuliza kama mdau wa soka sasa hapa, sikuulizi kama shabiki, kama mdau wa soka. Mpaka sasa wawakilishi wa nchi kimataifa ni Simba na Yanga kwa msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati kombe la shirikisho wapo wengine huko. Tunazungumzia Simba na Yanga kama mdau wa soka, shareholder pia wa bodi ya ligi. Timu ipi mpaka sasa imefanya sajili bora kwa maoni yako binafsi?
Lakini ni swali gumu sana kukujibu. Kwa sababu Waswahili wanasema kila mvuta kamba anavutia kwake. Leo mimi nakwambia wala bila mashaka, moja katika timu ambayo inakwenda kufanya sajili bora ni Simba Sports. Lakini ukimuuliza mtu wa Azam atasema ni Azam. Ukimuuliza Masau Bwire atakwambia JKT. Jana nilikuwa namsikiza rafiki yangu wa karibu Christina Mwagara, dada yangu msemaji wa TRA. Anasema moja katika sajili zimefanywa bora ni TRA. Kwa hiyo Rashidi, hilo swali lako ni gumu sana kujibika. Lakini kimsingi liko hivi, mimi naamini moja katika timu ambayo imefanya usajili bora ni Simba. Na kwa nini nasema Simba? Kwanza wameweza kucontrol kuhakikisha kikosi chake cha mwaka jana kilichokuwa bora kimebaki. Hiyo moja.
ni kama mmeshtuka hivi.
Kwa hiyo cha pili maana yake nini? Cha pili maana yake wanakwenda sasa Kufanya marekebisho madogo, kuingiza maingizo madogo, kwenda kuongezea nguvu katika key player ambao bado nao.
Maboresho.
Rashidi, leo hii kuna timu zinaweza zikakwambia zinaenda kufanya usajili bora. Huwezi ukafanya usajili bora katika wachezaji 13, 14. Maana yake wewe unakwenda kutengeneza nini? Timu. Binafsi, nisiwe mnafiki. Nawapongeza management ya Simba kwa usajili bora, lakini nikiambiwa namba 2 napongeza sana Azam kwa kitu ambacho walichofanya, lazima nikiri na imani kwamba wamefanya usajili bora.
Sio Singida.
Yaani Yanga hayumo humo.
Yes.
Wala Singida.
Kwenye usajili Yanga hayumo.
Hayumo.
Kwenye usajili bora.
Singida wamemrudisha Jean Charles Ahoua.
Hayumo. Ila moja katika usajili waliofanya labda technical bench, tunasikia wameleta watu vile kama kumbi kumbi. Mjomba umo, kamchukua mdogo wake yumo, kamchukua babake mkubwa, kachukua mtoto wa kaka yake, sijui wamekuja pu.
Benchi la Yanga Afrika.
Yes. Nenda kaangalia kwenye ukoo katika uzawa. Pale kuna uzawa
Unaweza kutamka yale majina.
Kwamba wale ni ndugu wale.
Na yule kocha ana akili, namsifia.
Nani?
Kocha wa Yanga.
Kocha wa Yanga. Mimi hata jina lake silijui, namsifia. Alipoona maisha ya Afrika Kusini yamekuwa magumu, wao wenyewe kula wanafukuzana kwa sababu kazi hamna. Alipopata kazi, yeye mwenyewe akachukua mtoto wa dada yake. Kaja naye kampa kocha msaidizi. Akachukua mtoto wa mjomba wake aliyezaliwa na shangazi yake na nani na mjomba wake. Kampa ukocha physical fitness. Akaona hojaisha, kamtafuta mtoto wa dada yake wa mwisho.
Yanga wana mtu wa set pieces pale, mipira ya kutenga, ni kocha pia.
Sawa. Ndio mtoto wa shangazi yake. Katengeneza mipango.
Bwana, kwa kumalizia, Adolf Mtasingwa ambaye alikuwa anatajwa angetua Yanga
Moja katika viungo bora katika bara la Afrika, Mtasingwa.
ametambulishwa Kaizer Chiefs.
Na mimi ukiniuliza siku zote nilikuwa nikizungumzia Azam, lazima nimzungumzie kiungo bora Mtasingwa. Na moja katika kitu ambacho kilichoniumiza wakati Mtasingwa anakwenda kupata majeraha, kuna namna ambavyo anakwenda kuumia, anakaa muda mrefu bila kuitumikia Azam. Kuna kitu nilikuwa nikitazama Azam nilikuwa na kimisu kukiona. Lakini baada ya kurejea Mtasingwa nikamwambia Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, na kushukuru kuona Mtasingwa umemrudisha katika hali yake. Leo niliposikia amepata nafasi ya kwenda kusajiliwa nje ya nchi, wallahi nilipata faraja ndani ya nafsi yangu. Lakini nimwambie Mtasingwa, yeye ajitambue ni kioo cha wachezaji wenzake. Ende akapambane, ende akatengeneze njia ili kuhakikisha wachezaji wengine wazawa wanapata nafasi kama yeye. Kujifunza sio dhambi. Wachezaji wengine wanastahili kujifunza kwa Mtasingwa. Kuna namna ambavyo mchezaji ametoka kwenye majeruhi, amerecover, amefanya vizuri, timu nyingine zimeshawishika kwenda kufanyaje? Kwenda kumchukua. Kwangu binafsi lazima nimpongeze, lakini pia nimusie. Yeye ni kioo cha jamii, aendelee kupambana ili kuhakikisha kwamba wengine wapate njia zile ambazo alizopita yeye katika mafanikio.
Bwana Jean Charles Ahoua ametua Singida Black Star. Mfungaji wenu bora, yani tuseme mchezaji bora wa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania msimu uliopita, Jean Charles Ahoua ambaye alikuwepo Simba, ametua Singida Black Star.
MVP.
Ni kumtakia heri tunafanaka kwenye timu yake mpya na huko alikokwenda. Kama tulimtakia heri kwenda nje ya nchi, akaenda kule akafanikiwa katika mipango yake, leo amerudi ndani ya nchi, anakwenda kuchezea Singida. Kikubwa ni kumtakia heri tunafanaka na kumwombea maisha.
Inakuumiza kiasi gani?
Rashid alikuwa mchezaji wetu, sisi tumeshamtoa sasa hivi. Kikubwa ni kumtakia heri kule anakofanyaje, anakokwenda.